Kabla ya kuumbwa vitu vingine katika ulimwengu, kulikuwako na vitu viwili. Kitu cha kwanza kilikuwa ni giza na kitu cha pili kulikuwa na maji. Sasa ninaweza kusema tafsiri hii ya kwamba ulimwengu ulikuwa umetawaliwa sana na vitu viwili: moja giza, mbili ni maji. Maji yaliashiria uhai na uwepo wa Mungu, kuishi na nguvu na mamlaka aliyokuwa nayo Mungu. Lakini Biblia inasema giza lilitanda juu ya maji, juu ya uso wa maji. Nikitafsiri neno giza kutoka katika Biblia ya Kiebrania, yaani Osher, lina maana nyingi na nitatafsiri maana nne tu. Maana ya kwanza kwa Kiingereza ni calamity, kwa maana ya kwamba matukio ambayo husababisha uharibifu mkubwa, na mara nyingi matukio hayo yanaweza kutokea ghafla. Lakini tafsiri ya pili ni misery, yaani hali ya mateso ambayo ni matokeo ya umasikini au mahangaiko. Tafsiri ya tatu ya neno giza kwa Kiebrania ni ignorance, ukosefu wa maarifa au taarifa. Tafsiri ya mwisho ni conceal, kwa maana ya hairuhusiwi kuonekana au kuzuia kitu kuonekana au kujulikana. Naweza kuanza kwa kusema ulimwengu ulikuwa umefunikwa na calamity, matukio ambayo yalisababisha uharibifu mkubwa katika ulimwengu. Lakini naweza kusema zaidi, ulimwengu ulikuwa umefunikwa na misery, kwa maana ya hali ya mateso ambayo ilikuwa inasababishwa na umasikini. Lakini ulimwengu ulikuwa umefunikwa na ignorance, kwa maana ya ukosefu wa maarifa na taarifa. Lakini ulimwengu ulikuwa umefunikwa na conceal, kwa maana ya kwamba haikuruhusiwa nguvu za Mungu kujidhihirisha katika ulimwengu, wala uhai wa Mungu kuonekana katika ulimwengu. Mungu anamwachilia Roho Mtakatifu kushughulikia hilo giza. Katika huo huo mstari wa pili anasema na Roho ya Mungu inatulia juu ya maji. Yaani Mungu anaachilia Roho wake ili aweze kushughulikia giza, ili kwamba nguvu ya Mungu iweze kuonekana. Na hapa nataka nikuonyeshe vizuri, ukisoma Mwanzo 8 sura ile ya 8 mstari wa kwanza inazungumza habari ya gharika la Nuhu na maji. Lakini Mungu anapokwenda kutuliza gharika, yaani kupunguza maji katika nchi, anaachilia upepo. Afu upepo unasababisha maji yanapungua, gharika linaisha. Sasa lile neno upepo linalotumika katika Mwanzo 8:1 kwa Kiebrania ni ruha. Na hili neno ambalo linaandikwa katika Mwanzo 1:2 ya kwamba Roho ya Mungu inatulia juu ya maji, kwa Kiebrania ni ruha. Tafsiri yake ni kwamba Mungu anaachilia Roho wake Mtakatifu ili aweze kushughulikia gharika, ili aweze